Fanya hii kazi tukiwa tunaogelea ndani ya maji, lakini tumefanikiwa kuweka pampu kwa umbali wa mita 178 chini ya ardhi, na sasa hivi tumeshamaliza kuweka pampu na tumeshaunganisha laini kwenda kwenye mtandao ambao uko tayari kwa mita 850, na kisima hiki kinatoa lita 28,000 kwa saa, na sasa hivi wananchi wanapata maji. Lengo la kisima hiki ni kupeleka maji kwenye tenki lingine kubwa limejenga hapa juu yenye lita za ujazo 225,000, na baada ya hapo ndio tusambaze kwa gravity. Lakini kwa ajili ya ukame ambao ulikuwepo, upungufu ambao ulikuwepo, tumefanya hii kwa haraka. Lakini sasa hivi tunavyoongea, wiki moja iliyopita tumepata fedha tayari kwa ajili ya kupeleka sasa kwenye tenki. Tayari tunapeleka kwenye hilo tenki hapa juu lenye ujazo wa lita 225,000, na baada ya hapo kusambaza huku mjini. Hatua tulionayo sasa hivi ni ya kutangaza tenda kwa ajili ya kupata bei ya hizo bomba kwa ajili ya kufikisha maji kwenye tenki pale juu, na hatimaye sasa tusambaze kwa wananchi.
Nikushukuru mkurugenzi wa mamlaka ya maji Karatu, mkurugenzi kwa niaba ya mkuu wa wilaya.
Asante sana.
Nimefika katika vyanzo vya maji katika mji wa Karatu kujionea hali ya vyanzo vya maji vyenyewe baada ya kuwa kwa muda fulani viliathirika kutokana na mafuriko katika bwawa hili ambapo vyanzo vyote viko hapa. Nashukuru jitihada za serikali kupitia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta fedha za haraka kunusuru vyanzo hivi vya maji, na nimejiridhisha kwamba kazi imefanyika za kunusuru vyanzo hivi vya maji, na nimefurahi kupata taarifa kwamba hali ya upatikanaji wa maji katika halmashauri ya Karatu, hali ya upatikanaji wa maji ni 71%, lakini pia upatikanaji wa fedha ambao umeweza kupatikana wa kuyapeleka maji kwenye matenki na baada ya hapo usambazaji uendelee. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba tuendelee na kasi sasa ya kuhakikisha mkandarasi anapatikana haraka wa kuweza kuyafikisha maji katika matenki na usambazaji wa maji katika
Ili tufike asilimia 95.
ili tuweze kufika 95% katika wilaya nani huu mji wa Karatu.
Asante sana.
Kwa hiyo na tushirikiane na wananchi wa maeneo haya kuona kwamba tunatunza vyanzo vya maji, lakini na sisi wenyewe kama mamlaka ya maji kuendelea kutoa elimu ya kutunza vyanzo vya maji na kuto kuchafua vyanzo vya maji. Kwa hiyo niwashukuru, niwapongeze kwa kazi hii kubwa, lakini muendelee na kasi ya kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu na wananchi waweze kupata maji ya uhakika katika mji wetu wa Karatu.